Familia ya Kasisi Paul Nzia kutoka kijiji cha Kapsaos, eneo bunge la Cherangani, inatuchorea picha kamili ya masaibu ambayo wenyeji wanapitia hapa baada ya Nzia kuaga dunia. Wengi walishuku kuwa alikuwa na ugonjwa wa COVID-19, hali hiyo ikifanya familia yake kutengwa na hata mazishi yake kucheleweshwa, wakisubiri vipimo kutoka kaunti jirani ya Uasin Gishu. Kwa zaidi ya miezi 6 sasa, kaunti hii haijakuwa na uwezo wa kupima virusi hivyo tena baada ya mashini kuharibika. Familia ya kasisi huyo ikipitia hali ngumu kupata cheti cha korona ambacho kucheleweshwa kwake kumeisababishia familia hii unyanyapaa.
Ilikuwa wakienda kabla sasa ndio wafanye nini kuleta mwili. Ilikuwa wakienda wanaenda wanarudi bure, kuhangaishwa mara Eldoret, mara district, mara Mount Elgon, kuhangaishwa tu hizo masiku zote hivyo tu mpaka dakika ya mwisho ndio tukapata sasa dakika ya mwisho ya kuleta mwili na kuzika.
Ni hali ambayo imekashifiwa vikali na askofu wa kanisa la Mountain of Hope Martin Mafumbo akisema kuwa kukosekana kwa mashine ya kupima virusi vya korona kaunti hii kuna hujumu vita dhidi ya virusi hivyo hatari.
Mashine ya kupima watu iliharibika na imekaa muda mrefu sana. Hata wakati tunapata wale watu inatakikana wapimwe, hakuna mahali pa kuwapeleka. Na kama ni Eldoret, utakuja unapata ile county ya governor wake ni Mandago, utakuja unapata kwamba hawakubali watu kutoka kaunti nyingine. Namba 2, utakuja unapata kupima mtu katika private hospital, mtu mmoja ni 8500. So serikali iko wapi kuwasaidia hao watu maskini ambao wanataka kupima hata kama tutalipa 1109?
Watetezi wa haki za kibinadamu wakishtumu waziri wa afya kaunti hii Claire Wanyama kwa kuwatelekeza wenyeji huku akizingatia masuala ya kibinafsi pekee.
Jambo ambalo tunasikitikia ni kwamba waziri wa afya katika kaunti ya TransNzoia ni kama hajui ako nchi gani. Kaunti ya TransNzoia inapoteseka kupima COVID-19, yeye mwenyewe ako busy kufanya lobbying kwa sababu ameona kwamba wizara ambayo anaisimamia ya afya ameiongoza vibaya, kila kitu kimeharibika, mashine zimeharibika, ukienda mochari inanuka, imerutwa harufu kama wakati wa mzee Moi miaka ya 80 mwisho.
George Njoroge, K24, Wikendi.